Mtazamaji, naelekea moja kwa moja hadi kaunti ya Busia. Mwanaume mmoja mwenye umri wa miaka 34 kutoka eneo bunge la Butula, kaunti ya Busia, amewashangaza wengi kufuatia hatua ya yeye kurudi shuleni. Mwanaume huyu amejiunga na kidato cha kwanza akisema kwamba masomo yake yalitatizika mapema mwaka 2002 na ni zaidi ya miaka 18, na kwa sasa anaona kwamba ni vema aendelee na masomo ili azidi kuwa na karatasi zitakazomwezesha kujikimu maishani licha ya kuendelea na biashara mjini Busia. Mwanahabari wetu Robert Malala alituandalia taarifa hiyo na vile vile kutilia sauti.
Simon Maina ambaye ana mke na watoto wawili alifanya mtihani wa KCPE mwaka 2002 na kupasi mtihani huo, japo alikosa kujiunga na shule ya upili kufuatia hali ya uchochole ambayo familia yao ilikuwa inapitia baada ya kumpoteza baba mzazi, na kwa sasa ameamua kurejea shuleni ili kuafikia ndoto yake ya kusomea masuala ya biashara.
Nilimaliza shule mwaka wa 2002 na pale nilikuwa na matarajio ya kujiunga na kidato cha kwanza, lakini kwa sababu ya karo ikawa ilikuwa ni ngumu, maanake babangu alikuwa ameaga baada ya miaka 2, so singewezeshewa kuendelea na masomo. So baada ya kujaribu wale wangenisaidia kwenda shule, ikawa ilikuwa ni kitendawili ambacho hakuna ambaye angeweza kukitegua. Lakini baada ya miaka 18 nimekuja kugundua ya kwamba bado ninahitaji masomo, na nikaona kwamba sijachelewa, na ndiposa nimefanya uamuzi huu ambao ndani ya moyo wangu nasikia ni uamuzi ambao ni wa busara, mimi mwenyewe kuamua kurejea shuleni.
Kwa kipindi cha miaka 18 iliyopita, Maina amekuwa akifanya biashara huku ndoto yake iking'aa, na kwa sasa anamiliki maduka mawili ya jumla mjini Bumala.
Baadaye mama yangu mzazi aliponielezea nilipie mwaka wa kwanza, tukaona ya kwamba akilipa mwaka wa kwanza, mwaka wa pili watoto wetu watalala njaa. So nikamwambia mama, wewe nipe kile ulicho nacho, mimi nikaingia kwenye ulingo wa biashara. Nimekutana na changamoto ambazo si haba, na katika biashara nimekuja kugundua ya kwamba kama una mipangilio ama una mambo ambayo unataka kuyafanya, utakuja kugundua baadaye ya kwamba masomo ni ya muhimu sana. Na ndiposa mimi nimerudi shuleni ili niweze kujinufaisha katika ulingo wa biashara.
Kwa sasa anaelezea kuwa yuko tayari kukumbana na changamoto zote za shule hadi atakapomaliza masomo yake ya shule ya upili, mbali na kuendeleza biashara zake.
Jambo la kwanza ningetaka kusema ya kwamba mtaka cha mvunguni sharti ainame. Na basi kwa sasa hivi ni mimi ndio ninahitaji, na wakati wangu ulipita. Okay, wakati ule ulipita, na sasa wale ndio ambao wako. So itabidi mimi mwenyewe, kitu cha kwanza kama jinsi mwalimu mkuu alivyosema, inabidi ninyenyekee ili pia niweze kuwaelewa wale watoto, kwa sababu kuna mambo mengi naweza kujifundisha kutoka kwao na kuna mambo mengi pia wanaweza kujifundisha kutoka kwangu.
Kwa upande wake, mwalimu mkuu wa shule ya upili ya Bujumba Tom Were, shule hiyo iko tayari kumsaidia mwanafunzi huyo ili kumwezesha kufaulu masomoni mbali na ushauri wa mara kwa mara.
Sisi kama walimu tutamwangalia kama mwanafunzi, lakini mwanafunzi wa kipekee ambaye anasoma na anataka kutimiza ndoto zake za kimasomo. Maina anapojiunga na sisi, kunao wanafunzi ambao wengine ni wadogo, utakuta wengine wako na umri wa miaka 14, wengine kuendelea hivyo mpaka miaka 20. Lakini sasa anakuja anajiunga nao ili aweze kufit ndani ya hawa, miongoni ya hawa, itambidi yeye ajinyenyekee, asiangalie yeye ni mtu ambaye ako na umri, mtu ambaye amekomaa kiumri, aangalie ya kwamba yeye ni mwanafunzi. Itakuwa inatusaidia sana. Kuna wanafunzi ambao wanacheza na masomo na wakiona kama Maina amekuja, mtu ambaye amekaa nje, amefanya biashara na amekuwa na experience nyingi, wakiona kama Maina amekuja na anataka Kupata ile somo ambayo wao wanacheza nayo, wataona kama ni kweli masomo ni kitu ya muhimu.
Hatua hiyo imewashangaza wengi, haswa wafanyabiashara wenzake, jinsi anavyotuarifu Bernard Ugutu ambaye ni mfanyabiashara katika mji wa Bumala.
Ili jambo la kurudi shule aliponiambia nilifurahia sana, nikamuunga mkono kwa njia zote, na ndio sababu tumeamua leo hii tumlete kwa shule. Nilifurahia kabisa na sababu tumemleta hapa na tumemuunga mkono, tutamsupport kwa hiyo miaka yote 4 tutakuwa na yeye kabisa. Upande wa school fees tutang'ang'ana kabisa, ashaifukuzwa hata siku moja. Asome kwa bidii, na ningeomba mwalimu in case kama akileta mchezo mchezo kwa shule atuite, tutamdiscipline iwezekanavyo.
Robert Malala, Nyota TV, katika shule ya upili ya wavulana ya Bujumba, eneo bunge la Butula, kaunti ya Busia.
Marhaba mtazamaji, kwamba ni taarifa ya mwanahabari wetu Robert Malala. Jamaa anapiga tabasamu kweli anapofikishwa shuleni, na namuona kwamba kiranja wa darasa anamkaribisha. Kwa jamaa tayari rasmi ameingia shuleni. Majaliwa siku ya Ijumaa, mtazamaji, nitapata fursa nzuri sana ya kuwa na mwanafunzi huyo katika kikao akiwa amevalia sare, tutazungumza naye. Lakini kwa leo nakuuliza swali lepesi tu kwamba maoni yako kuhusu hatua ya mwanamume huyo mwenye umri wa miaka 34 kurudi shuleni. Hatua ya mwanamume huyo mwenye umri wa miaka 34 kurudi shuleni, kwamba mtazamo wako ni upi, maoni yako ni yapi? Zungumza na mimi kupitia nambari 0792964449, 0792964449. Nitasoma ujumbe huo katika ukurasa wetu wa Facebook. Una like ile page, kisha baadaye unanipa mtazamo wako, maoni yako tu, hatua ya ubwana kurudi shuleni. Katika ukurasa wa WhatsApp nitasoma jumbe hizo nitakapokuwa nikihitimisha Nuru ya Nyota awamu ya saa 3 usiku. Maandalizi ya maonyesho ya kilimo kaunti ya Kakamega yamekamilika, na tofauti na maonyesho mengine mwaka huu yatakuwepo kwa muda wa siku 5. Sababu waandalizi wanasema kuwa muda huo utawapa wakulima muda bora wa kujifunza mengi, kauli mbiu ikiwa kwamba ni kilimo na teknolojia.
Today we were here to plan for this the upcoming 2020 ASK show, and together with the other stakeholders, we've been able to see how we are going to have a successful show. As KEPHIS, we are really looking forward to get as many farmers as possible because this country relies much on agriculture, and we know most of our farmers are small-scale farmers. Now, these small-scale farmers are grappling with a lot of problems.